Yaani failures hizi utaona tu ni ups and downs, yaani unachukulia tu ni ajali kazini, changamoto, lakini haikurudishi wewe nyuma ukasimama au ukaacha kabisa, yaani haiko hivyo. Lakini nani anakubeba? Why yako. Why yako ndo inakubeba yani. Kama why haipo, kila siku utajiona wewe ni mtu wa kufeli, yaani kila siku utajiona wewe ni loser, wakati uhalisia hauko hivyo. Kwa hiyo Why Strong inakupa confidence kama nilivyoeleza hapo mwanzo, nilipotolea mfano wa hapa kwa Dalida kwamba hata kama siku ifunge hapa ameuza tu 2,000, kwa sababu ana strong why, why yake itafanya nini? Itampa confidence ya kuendelea kulipa kodi, akiamini leo sijauza, kesho nitauza, leo mwezi huu umekuwa mbaya, mwezi ujao itakuwa mzuri. Strong why. So your why is your power. Yani hakuna cha ziada. Why? Hiyo why yako ndo nguvu yako. Your why is your magic. Why yako ndo miujiza yako wewe mwenyewe, yani miujiza unayo mwenyewe mkononi, miujiza unayo mwenyewe kwenye moyo wako. Hakuna mtu ambaye amekubebea wewe muujiza wako. Na nilisema mwanzo kwamba hii why ni intrinsic motivation. Hakuna motivation kubwa zaidi ya hiyo. Kwa maana kwenye Qur'ani Allah akatuambiaje? Bali insanu ala nafsihi basira.
Baswira.
Kwa nini atuambie vile na yeye anatujua? Yaani anaamini kwamba sisi, kwa sababu sisi wenyewe tunajijua ndani ya nafsi zetu. Ukishajijua ni rahisi kujicontrol. Yaani kwamba hapa nasengenya jamani, lakini dhambi napata. Yaani unajua kwamba nafanya ndiyo, lakini dhambi napata. Hapa natoa sadaka kwa ria, lengo langu watu waone natoa sadaka. Yaani sisi tunakuona unatoa, kumbe na nafsi yako unafanya nini? Unataka tu tukuone. Tumesha kuona, lakini wewe na Mungu wako mnajuana. Kwa hiyo kila mtu anakijua kilichomo katika nafsi yake. Na Mwenyezi Mungu ametuambia hivyo akiamini kwamba ametuumbia sisi nafsi imara kabisa. Yaani hakuna nafsi ambayo iko legelege.